Sema kwanza, mimi nilikuwa nimeshasahau, ila nakumbuka kuna siku nilimwambia nimeonyesha umenunua gari dogo, ilikuwa mwaka jana mwezi wa nne au ni mwezi wa nne. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Alichonikumbusha wakati nawaita, Yohanisi alipita mbele nimwombee gari, lakini nilimtamkia neno la kupata mtoto na akapata mtoto ambaye hakumtegemea. Haleluya. Jarifa alikuja ombewe gari, nikasema utapata nyumba, na mpaka sasa yuko kwenye nyumba yake. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ongeza makofi kwa Mungu wa majibu. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya. Kunayo amani. Amen. Haleluya. Kama mama katika kanisa la Ufunuo, nakumbuka kuna siku niliongea habari za Fariji, nikamtabiria, lakini kabla ya mwezi, ndani ya wiki moja akapata gari lingine la pili, na baada ya hapo mwezi wa 12 mwaka huo huo, mwaka jana, akapata gari la tatu. Mpaka sasa Fariji ana magari matatu. Jina la Bwana libarikiwe. Na wewe neema ya Bwana iwe juu yako. Leo ni ibada ya kuotesha mikono yako, kila ukifanyacho kikafanikiwa. Haleluya, pokea. Amekuja na ufunguo wake mke katika kanisa la Ufunuo. Wanasema hilo kanisa ni hatari, ni hatari kweli, maana Mungu amekusudia tuyamiliki haya, kila kinachotamanika. Jina Bwana libarikiwe. Uwe na nyumba yako, uwe na gari lako, jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako ni zamu yako na wewe. Basi naomba upige magoti yako, nitamke neno. Baba Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa neema na kibali. Asante kwa upendo wako juu ya mtoto wako. Ulinena kwa neno kupitia kinywa cha nabii wako na umetimiza kwa tendo, mfalme, juu ya watoto wako wote, Bwana majeshi. Tazama Baba, na mkabidhi zaidi na kumweka wakfu katika madhabahu yako, madhabahu inayonena na kutoa majibu ya watoto wako. Tazama Mungu wa neema, ufunguo huu ulioweka katika mikono yake ya kufungua gari lake ni ufunguo uliotoka katika mbingu zako, umeutimiza katika ulimwengu wa mwili, jemedari. Ninaomba neema ya kipekee na baraka za pekee zikasimame juu yake, Bwana majeshi, ili chombo atakachokiendesha kimetengenezwa kwa mikono ya kibinadamu, ni haki yake, ni baraka yake, Bwana majeshi. Inaomba baraka zako zisimpungukie. Tenge mbali na ajali za barabarani, tenge mbali na misukosuko ya kila namna, tenge mbali na nguvu za giza, tenge mbali na uharibifu wa kila namna. Mikono yake Baba Mtakatifu iwe ni mikono yako Bwana majeshi. Atakapoingia katika usukani steringi, malaika wako asipungue, Bwana Mungu wa neema, kwa mkono uliodari wa baraka. Baba Mtakatifu, fungulie zaidi na zaidi kwa ajili ya utukufu wako. Shukrani yake ikakumbukwe mbele zako. Ni wengi ambao Mungu anafanya mambo kwa ajili yao, lakini yamkini hawawezi kukumbuka kukushukuru. Mtoto wako hakuleta gari yake mikono mitupu, ameileta na shukrani mbele zako, kuamini kwamba yote unayatenda kwa ajili yake yana kibali na utukufu mbele zako Bwana. Shukrani yake ikapate kibali mbele zako. Mungu kamwongezee zaidi na zaidi kwa utukufu ulio mpya, Mungu wa maagano. Naenda kinyume na mipango mibaya ya shetani, laana baraa kwa mamlaka kimungu, pigwa baraa zote, pigwa ajali za kuzimu, pigwa mwagaji wa damu, pigwa kwa mamlaka kimungu. Uwepo wako Baba Mtakatifu ukaonekane toka moja ikaingie mbili, tatu, nne, tano mpaka 12 iliyo ya haki kutoka kwako, kwa ushindi na utukufu wa nguvu zako. Ninamwinua mtoto wako kwa mara nyingine kwa neema ya kipekee, umtetee, umpe ushindi na neema na rehema zako zisipungue, Mfalme, Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Naomba mafuta. Amen. Kila mwenye amani, amani. Pigia Bwana Yesu makofi. Ni ibada ya leo. Haleluya. Kila kitu ndani ya mikono yako kikaote. Kikaote kila kitu ndani ya mikono yako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maana kuna watu tutasoma, tutaangalia kwa nini kuotesha mikono. Kwa nini ibada ya kuotesha mikono yetu? Kwa nini kuotesha haki ya mikono yetu? Jina la Bwana libarikiwe. Ili kila kitu unachokifanya kikaote na kuzaa. Kikaote na kuzaa. Ulichokipanda leo, mmefanya kila kazi, malaiki, malaiki, malaiki. Chochote ulichokifanya kwenye hema ya Bwana kikaote. Usipoteze chochote ukija hemani, usipoteze chochote kile. Haleluya. Umeutoa muda wako kuja kusikia Mungu anafanya nini. Huo muda ufanyike kuwa ni matunda ya baraka juu yako. Haleluya. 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 Na kuchipusha mafanikio mapya. Haleluya. Ukaotesha kazi ya mikono yako na kuchipua. Leo ni ibada ya kuchipua, ni tarehe 1 mwezi wa 5, ambao mwezi wa 5 umebeba huduma 5. Leo vinachipuka vitu vingine. Haleluya. Tamani kuchipua kitu kingine kipya. Tamani kiweke kitu kingine kipya. Kama kuna watu walikuwa na ukoma, mikono haiwezi kubeba kitu, leo tunaondoka tumebeba kitu. Kama kuna vitu ulikuwa unashika vishikiki, mtoto wa Mungu ishara ameshuhudia habari za wifi yake, sijui kama nimesikia vibaya au vizuri, kwamba anabeba mimba, watoto wanakufa wanakatika. Hiyo laana inaondoka madam umekuja hapa. Njoo Vumeni. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Huyu hapa binti. Binti ye. Huyu ni binti kutoka Songea. Amen. Kutoka wapi? Baada ya kukutana na muujiza hakuwaza tena kwenda Songea. Akasema niende na kache. No, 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 no kushoka. Haleluya. Haleluya. Alikuwa anazaa watoto kwa operation, kama unavyomuona ni mrefu kwenda chini. Haleluya. Alikuwa anapata watoto kwa operation, alafu wakikua tu wanataka kutembea wanakatika ghafla bila kuugua. Kabla hajapata kanisa la Ufunuo alikuwa kwenye kanisa la Kilokole linalistiri. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Baada ya kusikia ushuhuda akatoka Songea kuja hapa. Na yeye na mume wake akiwa ni mwalimu, jina la Bwana libarikiwe. Ndio kuja wakakutana na baba, wakakutana mimi, tukawaombea. Mwisho wa siku Mungu hiyo mauti akaikata mbali. Wakapata watoto. Haleluya. Tena akajifungua bila operation yoyote, kwa kusukuma mtoto anatokea kwenye mlango. Mpaka leo na watoto wake watatu wote wako wazima. Haleluya. Lakini shetani alimnyanyasa kumnyang'anya watoto wake. Hata wewe leo hautanyang'anywa mtoto wako. Haleluya. Ananyonyesha. Huwezi kujua kwamba yani ni binti tu, nenda tu mtoto wangu. Sasa kama ulikuwa na mashaka, nataka nitengeneze akili, nifufue akili zako kwanza, upakate haki yako leo. Leo ni ibada ya muujiza kwako. Leo ni ibada ya kupokea watoto kwako. Leo ni ibada ya kupokea haja yako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tuangalie mtu mmoja ambaye mikono yake ilipokuwa imeharibika kabla hajakutana na nabii, kilichotokea ni nini? Alafu baadaye Alipokutana na nabii akaiotesha vitu, vikaota vitu, akaweza kushika vitu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. 5 mstari wa 8, ili uweze hata utakaowekea mikono na wewe wapate kufunguliwa. Baada ya kuotesha mikono yako, kazi ya mikono yako na mafanikio yako, na wewe utakaowekea mikono huko na wenyewe wakafanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Nifungulie unisomee
Wafalme wa Pili 5.
5 mstari wa 8, kwanza mstari wa 8.
Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 8 imeandikwa, ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia ya kwamba.
Ndiyo. Mungu wangu, ni saa 7 sasa imefika. Nimalize ibada. Msinionyeshe sasa muda, mmechelewa wenyewe. Haya, twende.
Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 8 imeandikwa, ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia ya kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako?
Amen. Ndiyo. Sema.
Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli.
Haleluya. Elisha akiwa ameshiba neno la Mungu, akijiamini, huyu mfalme wa Israeli, kulikuwepo na jemedari wa kikosi wa jeshi la mfalme akiitwa Naaman. Haleluya. Alikuwa ni mtu mwenye ukoma, lakini ni jemedari, anategemewa, ni askari mkuu. Haleluya. Lakini bado mikono yake imeharibika, haiwezi kushika chochote, haiwezi. Ndio kama hivi ambavyo unaona kwamba mtu anabeba mimba, analea, lakini baada ya kujifungua watoto wanakatwa. Ina maana huwezi kupokea kitu. Haleluya, haleluya. Mwingine analima mashamba mazuri mengi, lakini wakati wa mavuno kile chakula kinapotea. Mwingine anajenga nyumba, anashindwa hata kuimiliki, hata kulala mle. Mikono haiwezi kushika chochote. Leo ni baada ya kuotesha kazi ya mikono yako, ili chochote ambacho Mungu amekusudia juu yako ukishike kwa mikono yako, uweze kumiliki watoto, uweze kumiliki nyumba, uweze kumiliki ndoa, uweze kumiliki biashara.
Kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, eh? Aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Aje kwangu mimi, atajua kwamba yuko nabii katika mji wa Kagongwa. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna haja ya kurarua mavazi. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna haja ya kukata tamaa. Bwana Yesu apewe sifa, haleluya. Tuje kwa Bwana tuone kwamba yuko mtumishi wa Mungu anaweza kutengeneza mazingira yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Ikawaje mtumishi wa Bwana?
9.
Ndio.
Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Mstari wa 10. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi.
Bwana Yesu apewe sifa. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampeleka mjumbe akisema, nenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Hilo ndilo neno ambalo nabii alilolitamka. Baada ya Naamani kuja, alikuwa amekata tamaa mpaka amerarua mavazi. Unaliona lile vazi, eh? Unalikumbuka lile vazi, eh? Vazi limemchosha la ukoma. Vazi la umaskini limemchosha. Haleluya. Akijiangalia kwenye kioo ni mwanaume mzuri, akijiangalia anajiona yeye ni handsome, lakini kwa nini kile anachokishika hakishikiki? Mikono ya ukoma. Akakataa lile vazi ndani ya moyo, akararua yale mavazi. Lile vazi kuukuu tunaendelea kulichakaza, tunaotesha sifa za Bwana. Haleluya, amen. Nabii Elisha akasema hivi, akatuma mjumbe, mwambie aende akajichovye kwenye maji. Jichovye. Watu wakijiuliza sana habari za maji, kwenye maji, alafu mara 7 kwenye Yordani. Baada ya hapo mwili wake, mikono yake itarejea kuwa kawaida. Haleluya! Na atakuwa safi, hatakuwa tena najisi. Kama kuna watu walipandikiza unajisi, uharibifu, mikono kile unachokishika kinaharibika. Unalima kwenye shamba lingine lina mbolea, lakini unashangaa mtu hakuna kinachoota vizuri. Jina Bwana libarikiwe.